Habari zenu wapendwa, kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki, basi usiondoke bila kubonyeza alama ya neno subscribe, kulike, kucomment pia na kushare. Wapendwa zangu, nawakaribisha sana sana katika kipindi hiki, lakini kama ni mwenyeji karibu sana na asante kwa kuendelea kurudi. Leo nimekuja na mada ambayo itaenda kuhusu jinsi gani ya kutumia mishumaa katika mambo mbalimbali. Nitaenda kuelezea rangi za mishumaa na matumizi yake katika hali mbalimbali. Kuna rangi za mishumaa nyingi sana kama zinavyoweza kuonekana hapo, nyingi sana, lakini kila rangi ya mshumaa unayoiona ina maana yake. Na ina maana yake katika nini? Ina maana yake katika kuomba maombezi ya kitu fulani. Kuna mishumaa ambayo inamaanisha kwamba ukitaka kuomba kitu, labda kuhusu ulinzi, labda kuhusu mahusiano, labda kuhusu pesa, labda kuhusu mafanikio, kila kitu na kila mshumaa katika rangi zake basi una maana yake. Hauwezi tu kuwasha mshumaa katika maombezi eti unaombea kitu fulani bila kujua rangi gani ya mshumaa ambayo inatumika. Kuna madhehebu mbalimbali ambao wanatumia elimu hii na wanaijua elimu hii ya kuhusu kutumia mishumaa. Katika mshumaa fulani basi utaomba nini? Katika rangi fulani basi utaomba nini? Na maombi yako yataenda kujibiwa kwa haraka sana. Na kama kwa ambaye haujui kwamba watu tunatumia mishumaa kwa ajili ya maombezi, basi kupitia channel ya Lady Sasty leo umeweza kujua kwamba tunatumia mishumaa kuomba maombezi tofauti. Sasa kwa kwanza kabisa, ili kuweza kukuelekeza vizuri, nitaenda kuchambua rangi moja hadi nyingine na nitakuelekeza jinsi inavyoweza kufanya kazi kwa maombezi yako na kujibiwa kwa haraka sana. Tukianza na mshumaa mweupe. Ukiwa na shida ya kuombea amani, amani katika familia yako, amani katika mambo yoyote, lakini swala ni amani, kuomba uwazi, kuomba Mwenyezi Mungu akupe subira na matumaini, basi utawasha mshumaa wako mweupe. Kuomba amani ya sehemu, kuomba amani katika nyumba, kuomba amani katika biashara, kuomba uwazi, kuomba matumaini, basi utawasha mshumaa wako mweupe. Na mazingira ambayo utawasha, hakikisha yanakuwa ni mazingira safi, mazingira ambayo ni matulivu kwa ajili ya ibada, na utawasha mshumaa wako mweupe kama utakuwa ukitaka vitu ambavyo nimekwisha kwambia. Kuomba amani, kuomba uwazi, labda unaomba mwenza wako awe ni mtu ambaye ni muwazi na mkweli, basi utawasha mshumaa mweupe na kuomba maombezi yako kulingana na imani yako, na utaomba mshumaa wako ukiwa unawaka. Utaomba hivyo vitu ambavyo nimekuambia na vitaenda kujibiwa kwa haraka sana endapo utatumia mshumaa mweupe. Unaomba kupitia imani yako, wapendwa wangu. Lakini pia katika rangi nyingine ni mshumaa mweusi. Rangi nyeusi mara nyingi watu wanaichukulia kwa maana mbaya, lakini katika maombezi pia rangi nyeusi ina maana yake. Kwa nini uwashe mshumaa mweusi? Tunawasha mshumaa mweusi, wapendwa wangu, kuomba ulinzi. Kama unataka kuomba ulinzi katika jambo lolote, basi utawasha mshumaa mweusi. Na kama pia unataka kuomba ukakamavu kwa wale ambao wanapitia majaribu ambayo yanawasababisha wajione wanashuka kiimani, basi kama unataka kuomba ukakamavu, kuomba ulinzi wa kitu chochote kile, utamuomba Mwenyezi Mungu kupitia imani yako, kupitia imani yako, na hilo swala litaenda kujibiwa kwa haraka sana. Ulinzi, ukakamavu, basi utawasha mshumaa wako mweusi na utaenda kukusaidia katika kuomba hivyo vitu kama ulinzi na ukakamavu, na majibu yako yataenda kuwa ya haraka sana. Na Jinsi ya kuomba pia vile vile, sehemu inatakiwa iwe tulivu sana na sehemu inatakiwa iwe safi. Na mara nyingi nashauri sana kama kabla mida ambayo inakuwa ni mitulivu sana ni mida ya asubuhi sana au mida ya usiku. Ni mida mizuri sana ambapo sala zako ukiziweka zitaenda kujibiwa. Na ndio maana nimekwambia huwezi ukawekaweka tu kwamba nataka kuomba basi unawasha mshumaa wote. Lakini vitu ambavyo utataka kuomba katika rangi hii ya mshumaa basi ni ulinzi na ukakamavu. Ndio maana siku ya leo nimekuja kukuelekeza jinsi gani ya kutumia rangi za mishumaa kuomba maombezi yako na yawe ya haraka sana. Lakini mshumaa ambao unaofuata ni mshumaa wa brown kama unavyoweza kuonekana hapo. Huu mshumaa wa brown utaomba nini mpendwa wangu unayenisikiliza kwa siku ya leo? Mshumaa wa brown unatumika vizuri kabisa kwa ajili ya urafiki. Kuna mtu anapenda, ana urafiki ambao unampa manufaa, anataka kuombea ule urafiki wao udumu na uendelee kuwa wa heri siku zote. Basi mshumaa ambao utautumia mpendwa wangu, utatafuta mshumaa wa brown. Huu mshumaa wa brown ndio utaenda kukusaidia kuombea urafiki. Na kama ni urafiki, labda urafiki wa ndugu yako au urafiki wa mtu yoyote, lakini ni swala zima la urafiki ambao unaona wewe ni mzuri kwako na unataka kuufanyia maombi, basi mshumaa ambao utautumia ni mshumaa wa brown. Na Mwenyezi Mungu ataenda kukujibu kwa haraka sana kupitia imani yako. Na mshumaa ambao unaenda kufuata mpendwa wangu ni mshumaa mwekundu. Rangi nyekundu mara nyingi inakuwa ni rangi ya upendo. Kwa hiyo kama unataka kuombea mahusiano yako, kuombea uimara wa mahusiano yako, kuombea matendo mazuri kabisa, basi mshumaa ambao mpendwa wangu utaenda kuutumia ni mshumaa mwekundu. Kwa hiyo kama unataka tu kuombea mahusiano yako, labda unataka kuombea tu iendelee kuwa imara, labda tu kama unataka kuombea kuna matatizo ambayo yapo katika mahusiano sasa unataka kuyaombea, basi utatumia mshumaa mwekundu. Masuala yote ya kuhusu mahusiano, masuala yote ya kuhusu imara katika mahusiano, ndoa, mapenzi, uchumba, basi utatumia mshumaa ambao ni mwekundu. Utawasha mshumaa wako mwekundu. Utaratibu ni ule ule, sehemu iwe tulivu kabisa na iwe ni sehemu safi. Basi utaweka maombi yako hapo kupitia imani yako, utakuwa ukiomba huku mshumaa huo unawaka, unakusababisha taarifa ifike kwa haraka sana, kuwakaribisha wale viumbe ambao wanapeleka taarifa ya kwamba unafanya maombezi. Mshumaa wa kuombea hivyo vitu basi ni mshumaa mwekundu, mpendwa wangu. Lakini pia kuna mshumaa wa rangi ya orange, rangi ya chungwa. Huu mshumaa utafanyia nini? Utakusaidia kufanya nini? Maombi gani ambayo utatumia kwa kutumia huu mshumaa wa orange? Cha kwanza kabisa katika huu mshumaa utaombea furaha. Yaani masuala yote ya kuhusu furaha, unataka kuwa furaha, unataka kuwa na amani, basi utaomba kupitia huu mshumaa wa orange au rangi ya chungwa. Kuomba nguvu, unataka kuwa ni mtu mwenye nguvu na mtu mwenye msimamo na mafanikio thabiti, basi lazima uwashe mshumaa wa orange, utaenda kukusaidia kufanya hayo maombi. Na kukumbusha tena, utaomba kwa imani yako. Sio lazima sijui utumie imani gani, utaomba kwa imani yako na Mwenyezi Mungu ataenda kukusikiliza kwa haraka sana. Lakini mshumaa ambao nitaenda kuelezea tena ni mshumaa wa njano. Huu mshumaa unajulikana na watu wengi sana. Pia huu mshumaa unatumika katika maombezi ya kazi.
Kuna changamoto sana ambazo zinatokea kazini. Kuna watu ambao wanataka kuomba kuhusu kazi, wapate kazi nzuri, au kuombea kazi iendelee kuwa ni kazi ambayo ni imara. Basi wapendwa wangu, utaenda kutumia mshumaa wa njano kuomba ufahamu, maombezi ya kazi. Basi mshumaa mzuri kabisa ambao utaenda kuutumia ni mshumaa wa njano. Utaenda kukupa majibu ambayo ni thabiti kupitia imani yako kumuomba Mwenyezi Mungu. Lakini mshumaa mwingine ambao nitauelezea kwa siku ya leo ni mshumaa wa bluu. Huu mshumaa wa bluu utafanyia maombezi gani? Maombezi ambayo utafanyia kutumia mshumaa wa bluu basi ni kuomba msamaha. Msamaha, unataka kumuomba mtu msamaha. Sasa kuna watu ambao wanafanya maombezi kwanza ndo anaenda kutafuta msamaha. Mshumaa wa bluu ni mzuri sana kama utakuwa ukihitaji msamaha kwa mtu yoyote, kama ni mzazi, kama ni mwanafamilia, kama ni mpendwa wako, kama ni mume, basi utatumia mshumaa wa bluu. Lakini pia swala lingine ni kuhusu maswala ya ukarimu. Unataka kuomba uwe na ukarimu, unataka kumwombea mtu awe mkarimu kwako, unataka kuomba mawasiliano na mtu wa karibu, unataka mtu awe na mawasiliano na wewe ambayo ni mazuri, unataka mtu awe ni mkarimu pia, na unataka maswala mazima ya msamaha. Mshumaa ambao ni mzuri kabisa kwa ajili ya hayo maombezi basi ni mshumaa wa bluu. Na sehemu ambazo unatakiwa kufanyia hayo maombezi ziwe safi na zisiwe na kelele ili swala lako liweze kwenda vizuri. Lakini mshumaa mwingine hapa ni mshumaa wa zambarau, kwa rangi nyingine inaitwa purple. Huu mshumaa utaenda kukusaidia swala zima la hekima. Kwa hiyo kama unaomba hekima yako mwenyewe, basi utatumia mshumaa wa purple. Lakini pia kama unamwombea mtu mwingine awe na hekima, labda ni mtoto, labda ni mume, labda ni nani, unataka kumwombea hekima, lazima utumie mshumaa wa purple au zambarau. Lakini mshumaa mwingine ambao nitaenda kuuelezea hapa ni mshumaa wa pink kama unavyoweza kuonekana hapo. Huu mshumaa pia utaomba maswala ya upendo. Unaombea familia yako iwe na upendo, unaombea marafiki, unaombea labda ni swala la biashara, labda ni ofisini, ni watu ambao mnachangamana labda katika biashara, mnataka kuombea upendo, maelewano katika swala zima na swala zima la kujipenda mwenyewe. Kuna watu wanajichukia, wanajifanyia mambo ambayo sio sahihi. Ukitaka kujiombea vitu kama hivyo, basi utaenda kutumia mshumaa wa pinki, majibu yatakuwa kwa haraka sana. Lakini pia vile vile, wapendwa wangu, kuna mshumaa wa kijani. Utatumia maombi gani kuomba kwa kupitia mshumaa wa kijani? Kupitia imani yako na ili majibu yao ya haraka kabisa. Mshumaa wa kijani una sana sana ni maswala ya pesa, maswala ya kipato, maswala mazima ya pesa. Kwa hiyo kama unataka kuomba kitu chochote kuhusu kipato, kuhusu pesa, kuhusu maswala nzima ya biashara, basi utatumia mshumaa wa kijani na utaenda kukupa mafanikio, utaenda kukupa majibu yaliyo makubwa sana. Na cha kufanya kama nilivyoweza kukuambia, utatafuta sehemu ambayo ni tulivu na masaa mazuri ya kuomba masuala zima ya pesa, kipato, basi ni muda wa asubuhi na muda wa jioni. Ndio mida ambayo tunaamini kwamba inakuwa ni mida tulivu sana na maombi yako yataenda kusikika kwa haraka. Kwa hiyo mpendwa wangu, kitu ambacho nataka kukuelekeza vizuri ili uweze kuelewa, unapokuwa unawasha mshumaa wa rangi husika na mambo ambayo unataka kuyaomba, kama kwa mfano kuwasha mshumaa wa kijani, Unaenda kuvuta wale malaika au vile viumbe ambavyo vinaenda kupeleka taarifa kwamba unahitaji maombi gani kwa Mwenyezi Mungu yamfikie na aweze kukujibu kwa haraka. Kwa hiyo hii mishumaa kazi yake ni kuvuta ile nguvu ya uwepo wa hivyo viumbe ambavyo vitakusababisha maombi yako yaende kufika kwa haraka sana. Na ndio maana nakwambia majibu yako yataenda kuwa ya haraka sana. Kwa hiyo mshumaa wa kijani utaenda kukusaidia wewe kuomba maswala mazima ya pesa, bahati na kipato. Kwa hiyo sio kwamba unavyo swala kama hili la kuomba kipato, pesa, sio kwamba utakuwa tu nyumbani unawahi asubuhi au jioni unawasha mishumaa na kuomba alafu haufanyi kazi, ukitegemea labda, kwa sababu Lady Sasty alitufundisha kwamba huu mshumaa unaleta pesa, kipato na bahati. Sasa bahati zikufate nyumbani. Hapana mpendwa wangu, bahati zitakufata, kipato utakipata na pesa utazipata kupitia nguvu ya upambanaji na utafutaji. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ataenda kuweka mkono pale ambapo unatafuta. Huwezi kuwa umekaa tu na unaomba, unawasha mshumaa asubuhi na jioni unawasha mshumaa, unaomba kwa imani kabisa Mwenyezi Mungu akusaidie upate bahati nzuri, upate pesa, upate kipato. Hapana, lazima ufanye kazi. Kupitia ile kazi ambayo unaifanya, Mwenyezi Mungu ataenda kuweka mkono wake. Kupitia zile juhudi unazoziweka, Mwenyezi Mungu ataenda kukupa bahati ambazo unaziomba kupitia hiyo rangi ya mshumaa. Huwezi kuomba na vikatoka tu pasipo kujulikana. Hakuna kitu cha hivyo, hakuna miujiza ya hivyo ambayo naifundisha. Lakini ninachokufundisha hapa ni kuomba kwa imani, lakini pia uwe unafanya kazi na Mwenyezi Mungu ataenda kupitia kazi yako kuweka mikono yake kupitia kitu unachokifanya. Wapendwa wangu, naamini hapo mtakuwa mmenielewa vizuri sana. Hakuna miujiza katika haya masuala ya uombaji. Hakuna miujiza ambayo inaenda kutokea bila kutumia jitihada zako mwenyewe. Fanya kazi, kuwa na biashara, muombe Mungu kupitia hiyo njia ambayo nimeweza kukuelekeza, na utaona mambo yako yanavyoenda kubadilika sana, ni kwa haraka sana. Hakikisha sehemu ambayo unaomba ni tulivu na wewe pia ni msafi, na sehemu ambayo unaenda kuomba ni safi, ili uweze kuivuta hiyo nguvu ya maombi yako kuweza kufika kwa haraka na uweze kufanikisha jambo lako ambalo unaliomba. Na kitu kingine ambacho nataka kukukumbusha mpendwa wangu ni kuwa na imani. Mwingine anaweza kawa amesikiliza vizuri kabisa kipindi cha siku ya leo, lakini anasema hichi kitu ambacho nimekisikiliza kwa Lady Sasty amekiongea kwa imani na pia anakiongea kwa hisia. Hivi je, ni kweli? Sasa anaiacha imani yake ambayo inamsukuma kufanya kitu hiki, na pia unaenda kujaribu. Je, ni kweli? Hapana. Mpendwa wangu, unapofanya kitu chochote siku zote natakiwa uwe na imani kwamba ninaenda kufanya kitu hiki na Mwenyezi Mungu akanisimamie, na nina imani jambo ninaloenda kuliomba litaenda kuwa sawa sawa na nilichokuwa nakitaka. Kwa hiyo kuwa na imani ili jambo lako, majambo yako yaweze kufanyika kiusahihi. Ukifanya kwa kujaribu, basi jambo lako halitafanikiwa. Lakini ukifanya kwa imani na ukafata mambo ambayo nimeweza kukueleza kwa siku ya leo, basi itaenda kubadilisha sana maisha yako na utakuja kuniambia. Basi wapendwa wangu, kama wewe ni mgeni, siku zote narudia kwamba usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare. Na siku zote nakukumbusha mambo mazuri yanakuja. Usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe ili uweze kuyapata hayo mambo mazuri ambayo nitakuandalia tena na tena siku zote. Karibu sana na ninakukaribisha katika kipindi kingine.